Kunamatukio mengi ya ajabu na yenye kutisha ambayo hukosewa majibu pindi yanaponaswa kwenye kamera, na matukio hayo yanahusishwa na nguvu za giza. Ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea siku za mbeleni, cha kufanya ni kulike video hii, na kama bado huja subscribe katika channel hii, basi fanya hivyo ili usipitwe na video zetu mpya. Katika video hii tumewaletea matukio matano ya kutisha ambayo sio rahisi kuelezeka. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Enjoy. Namba 5. Hii ni kutoka huko Colombia. Kuna kijana mmoja aliyekuwa na watoto wawili mapacha. Kwa bahati mbaya mtoto mmoja akafariki, akabaki na mmoja. Ule mzimu wa yule mtoto aliyefariki ukaanza kumsumbua yule mtoto aliyebaki. Angalia mwenyewe kilichotokea.
Mija, cuando le ponen princesas no copias de nada. Luciana. Chana, Chana, coja las cosas.
Kijana huyo anasema kwamba imekuwa ni tatizo katika nyumba yake, maana kila siku maswahibu humtokea pindi anapoamka na pindi wanapolala, na haswa nyakati za usiku. Namba 4. Baada ya tukio la kwanza kumtokea kijana huyu, kijana yule akaendelea kuposti video zake. Akasema kwamba kuna siku alikuwa amemwacha mtoto wake chumbani kwake akiwa amelala. Mara ghafla akaanza kusikia vicheko huko chumbani. Alipofungua mlango akaona kitu cha ajabu kiko nyuma yake, kikiwa kama ni yule mtoto aliyefariki. Alipokwenda hakuona kitu chochote. Alipoposti video hiyo, watu wengi wakasema kwamba huenda imeeditiwa, wengine wakasema hiyo imetokea kweli, na si tulipoangalia vizuri tukaona ni kama imetokea kweli. Sasa sijui na wewe unasemaje? Namba 3. Kijana yule yule aliyeposti video hizo aliendelea kusema kwamba kila alipomwacha mtoto wake chumbani alikuta vitu vya ajabu vikimtokea.
Amy. Amy. Amy.
Siku moja usiku akaanza kusikia vicheko vya ajabu vikitokea katika chumba cha mwanae. Alipofungua mlango akaona kama kuna sura inamchungulia nyuma ya mtoto wake. Alipokwenda hakuona kitu chochote. Tukio hili linatokea huko Miami. Kuna kijana mmoja aliyekuwa ametoka kuiba katika supermarket moja. Alipotoka nje akaingia kwenye gari lake huku akikimbia. Mara ghafla gari lake likapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tulijiuliza mengi sana. Hawa ndio wale wezi wanaotumia madawa kuiba, pindi wanapokamatwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa sijui na wewe unasemaje kuhusu hilo? Namba 1. Hili ni tukio la ajabu na lenye kutisha, maana CCTV kamera hii ilinasa baskeli ambayo ilikuwa inajiendesha yenyewe. Sasa angalia mwenyewe kilichotokea. Watu wengine komenti wakasema kwamba huenda kuna mtu alisukuma baskeli ile ikaenda inajiendesha yenyewe, lakini hilo ni jambo ambalo haliwezekani, maana baskeli ile ilitembea kwa umbali mrefu.
Kwa leo naomba tuishie hapa. Ili usipitwe na video zingine utakazoletea siku za mbeleni, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video yetu mpya. Ulikuwa na mimi Kelvin Said, tukutane katika video ijayo. Kwa heri.